Kwa majina yangu naitwa Martin Joseph Samba, ni mkazi wa hapa hapa, nyumba iliyoko inayotazamana na kituo cha daladala nyumbani kwangu. Kwa hiyo nimekuwa nikishuhudia matukio mara kwa mara, hasa tukio la leo. Sababu kubwa ya ajali ya leo ni kwa sababu madereva wa daladala wamekuwa wazembe. Wamejengewa kituo hapa, badala wapakia na kushusha kwenye kituo, wanasimama nje ya kituo. Jambo ambalo lilipelekea huyu mtoto alivyoshushwa tu kwenye daladala, huyo kondakta angempitishia kwa nyuma, angeiona hii basi, na maana angesitisha kumvusha mtoto, baada ya basi kupita angemvusha. Sasa amemvusha kwa mbele wakati tayari basi lishafika na lilikuwa na mwendo kasi. Jambo ambalo lilipelekea dereva huyu wa basi alishindwa kucontrol gari na kusababisha kumgonga huyo mtoto ambaye aliharibika vibaya.
Mimi naitwa Omari Fadhili Kilikaya, ni mkazi wa Mkundi kwa Rung'wawa. Dereva alikuwa spidi sana kutoka barabara ya kutoka Dodoma kuelekea Morogoro mjini, ndipo akagonga, akapata ajali hapa, akamgonga mtu mwanafunzi wa miaka 6 shule ya Mkundi, akafariki. Alipofariki naye akaenda mbele pale, kwa sababu dereva alikuwa amekosa confidence, akaenda akagonga mti na gari alisaidi ikapinduka. Lakini katika ile ajali watu wote walikuwa kwenye gari walinusurika, walikuwa hamna hata mtu mmoja aliyekufa.
Kwa majina naitwa Emmanuel John Msomea, ni mkazi wa maeneo ya Kwalung'wawa, mahali ambapo limetokea tukio mchana wa leo. Amegongwa mwanafunzi mahali hapa, lakini ombi langu kwa serikali ni kwamba tulitoa oda mara ya kwanza kwamba jamani, mahali hapa tunaomba tupate angalau viashirio vitakavyoonyesha spidi ya mahali hapa itakuwa ni ndogo, kwa sababu kuna kivuko, watoto wanavuka wanaenda mashuleni.
Chuji Eliasi, natokea Mkundi kwa Rung'wawa. Kero yangu kubwa ni kwa madereva wa magari, wanaendesha magari vibaya, wanakanyaga watu bila kufuata sheria za barabarani. Kwa hiyo nilichokuwa naomba viongozi waliokuwa juu waje watuwekee mabamsi.
Yanatumaliza mabasi haya. Kila siku wanapita hapa spidi anatukosa. Jana wamemgonga mwanafunzi hapa, wamemuua. Kwa hiyo tunachoomba serikali tusaidie, watuwekee mabamsi hapa. Wapunguze na mwendo, wanakimbia sana kwenye mabasi. Sasa kwenye mabasi, magari makubwa yana matatizo mabasi.